Assalamu alaikum, ni Dr. Saru tena, karibuni katika msururu wetu wa Ramadhan. Leo ningependa kuongelea kuhusu kufunga na zaidi zaidi manufaa yake au manufaa ya kufunga. Either unafunga Ramadhani, kuna ile watu wanaita intermittent fasting, ama unafunga tu siku zako za kawaida umeamua ufanye kufunga, ama unafunga suna labda Jumatatu na Alhamisi. Je, kuna faida gani? Wacha tuende moja kwa moja kujua faida hizo. So licha ya kwamba kufunga saizi kumekuwa na huo umaarufu mwingi, especially mambo ya intermittent fasting na watu kujaribu kupunguza uzito. Kufunga ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika muda mrefu, karne za zamani. Watu wamekuwa wakifunga kwa ajili ya mambo ya utamaduni na hata dini nyingi zingine pia watu bado huwa wanafanya kufunga. Kufunga, apart from huo umaarufu ambao tumeongelea kuhusu kufunga, pia ni kitu ambacho kimethibitishwa na wanasayansi ya kwamba kina manufaa mengi katika mwili. Ningependa tuweze kujifunza kati ya manufaa yale yote ambayo yametajwa, tujifunze angalau matano tuweze kujua yapi ambayo ni ya muhimu. Of course kufunga kama dini inasaidia kuweza kuleta karibu na muumba wako. Kwa hivyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho tunafaa tukumbuke, especially saizi wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo lingine ambalo kufunga inasaidia ama intermittent fasting ama kufunga kokote. Jambo la pili ambalo kufunga inasaidia ni kukuza udhibiti wa sukari ya damu mwilini kwa kupunguza sugu ya insulin. Inafanya kwamba mwili ama sukari ya mwili inashuka, inakuwa sawa, na pia ile insulin resistance inaipunguza kwa kiasi kikubwa sana wakati umefunga. Jambo lingine ni kwamba kufunga pia inakuza afya bora kwa kupambana na inflammation. Mtaniwia radhi, nimejaribu kutafuta ama kuweza kueleza zaidi inflammation kwa Kiswahili ni nini, lakini nimekosa tafsiri yake. Kwa hivyo labda mtu aweze kugoogle ajaribu kutafuta kulingana na yeye ataelewa vipi inflammation inamaanisha nini. Shukran. Kitu cha nne ni kwamba inaweza pia kuongeza afya ya moyo kwa kuboresha shinikizo la damu na viwango vingine vya damu ama viwango vya mafuta ambayo yanapatikana kwenye mwili kama cholesterol. Kwa hivyo inamaanisha pia katika hali yako ya kufunga, presha yako ama shinikizo lako la damu linaweza kupungua kwa kiasi kikubwa sana. Jambo la tano, inaweza kuongeza kazi ya ubongo na kuzuia shida ya neurodegeneration au nerves zako kuharibika ama kuweza kuharibika katika hali ya ukuaji ama katika hali ya kuendelea kukua utu uzimani, nerves zako kuweza kuharibika. Kwa hivyo kufunga pia imeonekana kwamba inaweza kuongeza kazi ya ubongo wako na pia kuzuia shida kama hizo. Na kwenye sababu ile kuu ambayo watu wengi wanafanya, especially kwa wale watu wanafanya intermittent fasting, kujaribu kupunguza uzito. Inasaidia kuweza kupunguza uzito mtu akiwa amefunga, kwa sababu zile calories utakuwa unakula ama kile chakula utakuwa unakula kitapungua considerably. Kwa hivyo hapo ndo unaweza kupunguza kilo, na pia imethibitishwa kuwork, kufanya kazi. Imesemekana pia inaweza kuchelewesha kuzeeka na kwa kuongeza miaka. Hapo ndo itafikia kikomo cha video yetu ya leo, na watakieni Ramadhan Karim, muendelee kuombeana dua na watu wafunge salama na dua zetu ziweze kukubalika. Msisahau kusubscribe, kushare, comment, like na pia ubofye kengele hapo ndo wakati mwingine nimeweka video uweze kuipata kwa urahisi. Shukran.